Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu amenipa kibali, furaha na amani katika kuwepo katika chaneli hii ya Gidion Online TV iliyoko chini ya mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gideon. Mungu ambariki sana kwa kutupa mafunuo, hekima na maarifa katika kuifanya kazi ya Mungu akishirikiana na mama mtumishi. Mungu awalinde na Mungu azidi kuwatunza. Niliyoko mbele yenu siku ya leo si mwingine ni Magdalena Evans Mamkwe ambaye ni mhudumu katika huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria Ministry, ninayekuletea mafunuo neno la Mungu kila siku ya Alhamisi ambayo yanafanyika siku ya Jumapili katika madhabahu ya Mlima Moria Ministry iliyopo mkoa wa Kilimanjaro maili 6 Msasani. Kwa wale ambao tunatokea barabara ya Arusha Moshi mjini, tushuka kituo cha mashine upande wa kushoto, tutarudi nyuma kidogo, tutaona bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma. Moja kwa moja litatupeleka mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabarani. Vile vile huduma ya Mlima Moria Ministry ina siku za ibada katikati ya wiki, siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa ambapo zinaanza kuanzia saa 8 kamili hadi saa 11 kamili, na siku ya Jumapili kuanzia saa 6 kamili hadi saa 10:30, na vile vile tuna ibada za Morning Glory ambazo ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ambapo ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30. Karibuni nyote tumuone Mungu anavyotenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria Ministry. Jumapili ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2025, mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gideon anawakaribisha sana sana kwenye mafunuo ya neno la Mungu yanayohusu maneno ya wajumbe yasikutishe wala yasikukatishe tamaa.
Lazima awe hapa.
Wewe songa mbele na Mungu.
Haleluya.
Mafunuo hayo yatasimamiwa na andiko linalotoka katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 19 kuanzia mstari wa 14 hadi ule wa 16. Nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za duniani. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako, Ee Bwana, uisikie. Fumbua macho yako, Ee Bwana, uone. Uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo ametuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Hapa tunajifunza nini, mtu wa Mungu? Wako wajumbe ambao wanaweza kukuletea ujumbe ambao ujumbe huo unaweza kukatisha tamaa kwa kurudisha nyuma, lakini kwa sababu tumeokoka, tunamjua Mungu, hayo maneno yasitutishe wala yasitukatishe tamaa, tutamuona Mungu isivyo kawaida. Vile vile sio wajumbe wote wanaoleta habari za kukatisha tamaa. Wako wajumbe ambao wanaotuletea habari njema ambazo zinatufurahisha. Tukisoma katika kile kitabu cha Mathayo, ule mlango wa 2 mstari wa 7, anasema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehem, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Hapa tunaona Herode ni mjumbe anayeleta habari njema kwamba baada ya mtoto Yesu kuzaliwa, kwamba ile nyota inaangaza ni wapi alikozaliwa mtoto Yesu, kwamba tunaona hapa ni habari njema zinakuja. Vile vile basi, mtu wa Mungu, kupitia mafunuo haya tutaenda kuangalia tenzi namba 118 ambayo inatupa uwepo wa Mungu karibu, kwamba si wajumbe wote wanaoleta habari mbaya, kwamba kuna ambao wanaleta habari nzuri za Yesu Kristo, ambapo tenzi hii ina ujumbe unaosema kwamba ni ujumbe wa Bwana, haleluya, maisha ya daima. Amena, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, kutazama Yesu amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu, ni habari ya raha, haleluya, wewe kuinena ni Mungu. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Hivyo basi, mtu wa Mungu, nawakaribisha sana siku ya Jumapili ambapo kutakuwa na maombi mazuri yatakayohusu waraka ambao umeandikiwa kwenye maisha yako. Wako wajumbe waliokuandikia waraka ambao ni wa kukutisha katika maisha yako. Yamkini ulienda hata hospitali ukapima magonjwa yote, daktari akaandika ujumbe, akaandika waraka kwamba huu ugonjwa hausio wa kupona. Kupitia maombi yatakayofanyika madhabahu ya Mlima Moria, tutaenda kuchana nyaraka zote zinazoturudisha nyuma ili tuweze kusonga na Mungu. Funuo haya, maombi hayo yataongozwa na mpako wa Mungu mtumishi, yakiambatana na mafundisho neno la Mungu yatakayoongozwa na mama mtumishi. Mungu amtie nguvu, Mungu ambariki na amtetee. Hivyo basi, penda nyote na tunawakaribisha katika madhabahu ya Mlima Moria Ministry. Wakaribishe, mkaribishe na rafiki yako wenye shida mbalimbali, tumuone Mungu isivyo kawaida. Bye bye.